Utengenezaji wa hesabu za biashara unahusisha kutengeneza hesabu za mauzo. Kila biashara hupata fedha kutokana na mauzo ya bidhaa au huduma. Hivyo ni muhimu kutengeneza hesabu za mauzo ya biashara kila siku, wiki na kila mwezi. Video hii nitaeleza mambo muhimu manne wakati wa kutengeneza hesabu za mauzo. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo manne muhimu ya kutafakari wakati wa kutengeneza hesabu za mauzo. Moja ni kutoa risiti kwa bidhaa zinazouzwa kwa wateja. Ni muhimu kutoa risiti kwa kila aina ya bidhaa ambayo utakuwa unauza kwa wateja. Unaweza kutumia risiti za kuandika, risiti za mashine za mauzo, pia risiti za kompyuta na hata za EFD ambazo zimependekezwa na TRA, yaani Mamlaka ya Mapato ya Tanzania. Mbili ni kupeleka benki fedha za mauzo kila siku. Hakikisha fedha zote zinazopatikana kwenye mauzo unapeleka benki kila siku bila kukosa. Siku zote mfanyabiashara hukabiliwa na ushindani. Usikubali uwe wa mwisho kwenye ushindani wa biashara. Kama unataka mafanikio, tangaza biashara yako na Tan Business Channel Online Television. Tatu, kutofanya matumizi kutumia fedha za mauzo. Hakikisha fedha inayopatikana kwenye mauzo hutumii kwa mambo ya biashara na wala matumizi binafsi. Nne, kutengeneza hesabu za mauzo. Tengeneza hesabu za mauzo za kila siku, wiki au hata mwezi ukitumia daftari, counter book na kompyuta. Mifano ya taarifa za mauzo ni kama inavyoonekana kwenye video. Naona tumefika mwisho wa video yetu inayohusu mambo manne ya kutafakari wakati wa kutengeneza hesabu za mauzo. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.